Ikitokea una mwanamke unampenda sana, lakini yeye kila unapomfuata umpati, unajua unatakiwa ufanyeje? Hii shehe nakupa, lakini tutumie vizuri mwalimu. Ndio tunawapa na ndugu zetu tuwatumie vizuri. Sawa sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, karibuni sana. Hakika leo ni siku nzuri na tumekuja kumtembelea hapa mwalimu wetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kujifunza, na uzuri ni kwamba leo tuko naye hapa. Hakikisha tu kwamba unakuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho na utajifunza mengi sana. Lakini kabla hatujaendelea, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Mwalimu, assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, naam.
Kwema?
Saumu kali sana.
Alhamdulillah, unajua saumu imeletwa kwa ajili ya lengo la kupata afya, lakini saumu kwa sisi Waislamu ni nguzo ya Uislamu, ni faradhi. Yani sio usije ukafikiri kufunga ni sunna, umeelewa, ni lazima. Yani wewe kuwa una akili timamu, kuwa una afya vizuri na hauna maradhi yoyote, funga ni faradhi miongoni yaani katika Uislamu hiyo ni faradhi, ni nguzo ya Uislamu. Sasa ni saumu. Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga. Sasa ukisikia mtu ikaribia tu mwezi wa Ramadhani, sasa mimi nina vidonda vya tumbo, shekhe, unaikimbia nguzo ya Uislamu. Yaani unaikimbia nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wewe ukajiita mimi Muislamu, ulama. Kama kweli ni Muislamu, wewe ni vitendo, swala swali. Sawa sawa. Kili kwa Allah, kwa mimi Allah, hapana Allah, hapana Mola pasipo kuabudiwa kwa haki ila wewe Allah Subhanahu.
No.
Kama kuiji enda kwa hiji, kama una uwezo enda kaiji. Sasa toa zaka na nini. Kwa hiyo funga ni nguzo ya Uislamu. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakuambia mimi bwana Ramadhani nafika lakini na vidonda vya tumbo.
Mambo yanakuwa mengi.
Hapana, yani unamwogopea Mwenyezi Mungu kwa sababu angalia, Allah anatujua sisi miili yetu, kila kitu chetu kuliko sisi tunavyojijua. Unaelewa vizuri? Yaani Allah sisi anatuchambua kila kitu chetu kwa sababu ndio aliyetuumba. Kwa hiyo angalia, unamwambia mtu aliyekuumba, unamwambia Allah aliyekuumba, mimi na vidonda vya tumbo. Ulama, wewe utaniongopea mimi na Januari tu, lakini kwa Allah wewe udanganyi, unaelewa? Kwa hiyo kwamba kwa Allah wewe hauwezi kudanganya kwa sababu Allah anakujua. Yaani vidonda vya tumbo anajua yeye kweli na anasachi, mbona huyu ana vidonda vya tumbo, unaelewa vizuri? Huyu anapenda tu kula mchana, lakini vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni hivyo. Mimi Sheikh, alhamdulillah, saumu alhamdulillah nipo vizuri.
Okay. Sasa mwalimu, kuna jambo nimeulizwa kwa muda mrefu sana, lakini nikawa bado naona kama tulikuwa tunapata topic nyingi, kwa hiyo selection ya topic yangu katika siku ya leo ni kuhusiana na swala zima la mapenzi. Mapenzi kuna vitu vingi sana, lakini kuna watu ambao wanatamani kujua baadhi ya vitu. Mapenzi yana stage zake, lakini unakuta kuna watu wanawahitaji watu, lakini pia kuna namna ni kama wanashindwa kuwapata. Kuna watu pia walikuwa nao wamewapoteza. Je, katika namna hii kuna dua au namna ambayo inaweza ikafanywa kuhakikisha kwamba penzi lako linakaa katika namna nzuri, au kama mpenzi amekukimbia basi unaweza kumrudisha?
Ukizungumzia mapenzi unasema unazungumzia ulimwengu. Yaani hata Mwenyezi Mungu alipoumba Adam, baada ya kuumba Adam alipomwona mpweke sasa akamjalia Hawa. Sawa sawa, lengo la Mwenyezi Mungu kumgea Hawa Nabii Adam apate utulivu, yani utulivu. Unajua sisi wanaume kama ingekuwa Allah asingeleta wanawake, hata kule kipindi kile tupo tu shuleni kule, sisi tungekuwa tunavaa uniform hatupigi pasi, sawa sawa. Tupogo tu, yani tupogo tu wachafu wachafu, unaelewa vizuri. Kwa hiyo lengo la kuleta wanawake katika ulimwengu au kuleta mapenzi, yani lengo watu wapendane wapate utulivu, wengine waje kuzaliana, waendeleze tena ibada kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo yoyote yule ambaye mapenzi yatamsumbua, huyo shehe sio mtu ambaye mwenda wazimu, ana akili timamu. Yani kama unataka mpenzi, na maana ushafikia akili kwamba mimi nataka utulivu sasa. Ndio maana unaambiwa asioa ana utulivu. Wengine wanafikia tu wanasema asioa ana akili timamu. Hii ni lugha, lakini sio lugha nzuri. Lakini kwa ufasaha kabisa, kama haujapata mpenzi au kama hauna mpenzi au kama penzi yanakusumbua, hauwezi kupata utulivu. Nimeshawashuhudia watu wengi wengi sana wanapopata majeraha ya mapenzi, wanapopata mapenzi yakawa yanawasumbua, wanakosa utulivu, yani wao wenyewe tu. Anakwambia Sheikh, mimi nilikuwa na mwanamke wangu tunapendana sana, lakini katika kupendana kwetu Allah alitujalia tukapata labda mtoto, lakini baada ya kupata mtoto ule mke wangu amerubuniwa na watu wengine, ndugu wamemshawishi kwa vile mimi nina dhiki aondoke. Sawa sawa vizuri. Lakini wengine wanakwambia mimi nilikuwa na mwanamke vizuri, nilikuwa na mwanaume vizuri, Mwingine anasema Sheikh, mimi nilishamsomesha mwanamke wangu kuanzia ipo shule ya msingi. Hapana, anasema nimeshamsomesha mke wangu kuanzia O level mpaka anaingia A level na mpaka university. Sawa sawa. Baada ya hapo ameniacha. Kwa hiyo huyo mtu kila mmoja katika Allah peke yake ukimuomba anakupa. Lakini sisi binadamu wapo watu anasema hata kugewa Januari akakugea labda chochote kile unachokipenda akakupa, anatamani siku moja naye ulipe fadhila. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu anamsomesha mwanamke wake, lengo kesho na kesho kutwa insha Allah kwa rehema zake Mwenyezi Mungu aje amuoe, aje wazae watoto na nini, waje kukumbuka ile story kwamba nilikusomesha na nini na nini. Lakini sasa bahati mbaya watu wengi wamekosa uaminifu sasa. Mtu baada ya kupambaniwa sana na mwanaume wake au mwanamke wake, baadaye anamjeruhi, anamkimbia. Sasa hiyo zipo mbinu nyingi nitakuelekeza leo, hizo mbinu ambazo ukitumia kwa ufasaha kwa rehema zake Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Onyo, naomba hizi mbinu ninazozitaja isije ikatokea mtu yoyote yule akafanya kwa nia tu ya hovu. Yani kwa nini nasema hivyo nia hovu? Mimi kipindi nipo Bagamoyo nilikuwa na rafiki zangu watatu. Kuna mmoja anaitwa Juma, mwingine anaitwa Isa na mwingine anaitwa Jalal. Hao nimewatamka leo kwa maneno kwa sababu nataka niwatoe mfano wa maneno. Umeelewa vizuri? Kuna mmoja alinifuata akaniambia, Sheikh, kuna mwanamke mimi nampenda. Huyu mwanamke kipindi hiko tupo wadogo sasa. Anasema huyu mwanamke nikimpata wallahi namuoa. Nikamwambia Sheikh, mimi alhamdulillah, mimi naweza njia ambayo huyu mwanamke atarudi na utampata hata kama hauna mpango naye, yani haujawahi kuongea naye, hauna namba zake, hauna lolote lile, utampata na utamuoa inshallah. Akanambia inawezekana, nikamwambia inawezekana, na nakwambia na nakuomba pia uniahidi mimi na Mwenyezi Mungu kwamba iko nitachokuja kufanya hauwezi kukikharifu, yani usije ukafanya kinyume na vile ulivyoniambia mimi. Sawa sawa. Yule shehe akanambia, kwa sababu tulikuwa umri wetu tupo sawa. Akanambia Sheikh Bin Laden, mimi nakwambia ukweli kabisa, huyu mwanamke namuoa. Unaelewa vizuri? Kabisa, haina shida. Ikifika nikitulia, tukimaliza, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi za watu, nikimaliza tukitoka msikitini, kwa sababu tulikuwa muda wote tupo wote sisi, muda wote. Usiku leo tutaomba funguo pale msikitini, tutaenda kufanya dua, utampata. Shehe, sisi tulikuwa sisi kuna sehemu tulikuwa tunasoma hadithi, anasema wacha Mungu alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu hadi chumvi. Sisi shekhe, kipindi tupo wadogo pale tulikuwa tunaomba Mwenyezi Mungu hadi wanawake wa kuwa nao. Yaani tunataka labda mwanamke atupende. Ulama, sisi tulikuwa tunaomba Allah, si Allah tunamuomba atujalie tumpate. Basi tukawa tumeenda kukaa. Baada ya kukaa, yule mwanamke nakumbuka jina lake alikuwa anaitwa Halima na yule jamaa alikuwa anaitwa Isa. Nikamwambia huyu mwanamke utampata vizuri sana, lakini siku nzuri ya kufanya naye huyu tumtafute kwenye Jumanne au Jumamosi. Akanambia shehe, unaweza kweli? Nikamwambia naweza. Baadaye tukakaa, baada ya kukaa kitako ile siku iliyofika tukafanya. Baada ya kufanya, Allah alivyokuwa fundi, kuna namna tulifanya, kuna ile katika ile njia tuliyoifanya. Umeelewa vizuri? Ndio alipo katika ile njia tuliyoifanya, ile namna tuliyofanya, yule mwanamke ndo akawa anapitaga pale katika ile njia. Yule shehe alipoenda, yule Isa alipoenda, alimwambia yule mwanamke kwamba alimtamkia na kupenda, natamani uwe mke wangu, Mwenyezi Mungu akipenda. Yule mwanamke hajatamka lolote zaidi ya kumwambia nakupenda pia. Sasa yule Isa akaja akanambia, shehe, ile dua jana ilikuwa anasema ile dua tuliyoifanya ilikuwa kiboko. Nikamwambia, he, kimetokea nini huko? Anambia yule mwanamke nilipomwambia nampenda akasema tu ana shida yoyote, yani alikubali na sina mazoea naye kwa sababu Isa alikuwa anauza dukani tu. Alipokuja dukani na ile njia ilipopita, mimi nikaenda kumsimamia pale nikaongea naye. Basi mpaka leo hii anasema amekubali. Nikamwambia sawa, nakuomba isije ikatokea kwamba kwa vile unajua namna ya kupata kitu ikawa ndo kila kitu unafanya. Kuna baadhi ya watu katika ulimwengu kwa vile anao bunduki anatamani hadi nzi amuue kwa kutumia risasi. Sasa nikamweleza vizuri, akanambia mimi nakuapia Sheikh, mimi sitokuja kufanya kibaya kwa huyu mwanamke, nitamuoa. Unajua kilichotokea? Baada ya kufanya alivyofanya na nini na nini, sijai kumsikia tena. Yani baada ya kufanya nilivyofanya nikamwambia vipi, utamuoa? Ah, Sheikh bwana, maisha. Nikaona tayari. Unaelewa? Akaja mwingine sasa Jalala sasa. Nafikiri wananisikia na naongea kwa vile nimefunga mwezi wa Ramadhani, nimeamua kuwataja kwa majina. Umeelewa vizuri? Akanambia Sheikh, kwa binti nampenda. Wallahi wa billahi, akapia vitu vyote. Mimi nitamuoa yule mwanamke nikimpata. Na bahati nzuri yule mwanamke alikuwa ni miongoni mwa wanawake ambao Kama wanawake wa zamani, sio unaelewa? Ana mambo mengi na Allah alijalia yule Jalala ndo mtu wa kwanza kumwingilia yule mwanamke. Unaelewa vizuri?
Okay.
Basi tukafanya tumefanya na nini na nini. Nikamwambia unamuoa, maana Isa tayari kashanijeruhi kwamba tumefanya na hajafanya chochote. Unaelewa vizuri? Mimi namuoa shehe. Kaba sina shida. Yule mwanamke alikuwa ni mgumu, yani kumwambia na kupenda na nini na nini, alikuwa na misimamo ya dini sana. Sasa sisi tukamwambia huyu anakubali kwa sababu tunakumuoa. Ukienda wewe kwa vile unajua kuna baadhi ya familia ukienda ukiwa maskini haumpati huyo mwanamke, atafanyaje? Wewe mwanamke jina lake ndiye Hifadhi, lakini siku yake ilikuwa ya kufanywa jambo lake ilikuwa Jumatatu, lakini nyota yake ilikuwa ni kaa na sayari yake ilikuwa ni sayari ya rangi nyeupe, lakini malaika wa siku ambaye anapita katika ile siku yake ilikuwa ni Jibril. Unaelewa? Hizi ni elimu nitakuja kuelekeza. Basi tukafanya vya kufanya, akanambia baada ya muda mfupi tu akanambia yule mwanamke amekubali. Nikamwambia shekhe, ni ahidi utamuoa. Kama ukiwa hutaki una nia ya kumuoa, mimi niambie. Nao uwezo wa kufanya chochote hapa ili dua likaribika na asikukubali. Akanambia nini tena? Kwa hiyo tumeenda, baada ya kwenda akakubali, na alhamdulillah yeye ndo mtu wa kwanza kunifurahisha mimi. Kwa sababu kipindi hiko nilikuwa sio maarufu, lakini nilikuwa na yani ndo huko ndo asili ya jina la Bin Laden lilipotokeaga, yani huko. Unaelewa vizuri? Akanambia namuoa. Bahati nzuri yule mwanamke akamuoa. Baada ya kumuoa akapata pia kijana, alhamdulillah. Kwa hiyo yeye ni mmoja miongoni mwa watu walionifurahishaga, yani tangia kipindi hiko na mpaka leo hii. Mkiwa na nia na huyo mtu mimi nakusaidia. Sawa? Tunafanyaje ili tuwapate hao watu? Katika Qur'ani, kabla sija kuingiza, nataka nikutajia aya mbili ukifanya unapata chochote kwa hao viumbe. Ngoja nikupe siri. Dunia ipo hivi, Allah ameumba katika ulimwengu kuna aya. Zile aya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Lakini zile aya kuna baadhi ya vitu vimetokea miaka iliyopita. Sawa sawa. Lakini ni maneno ya Allah. Allah neno lake lote ukilifanya alipinduki, linaenda. Ila tu imani yako na vile unavyotaka kufanya. Mfano ukifanya katika kisa Qasas al-Anbiya, ukisoma kisa vya nabii yasema, ukisoma katika Qasas al-Anbiya, ukisoma kisa cha Nabii Yusuf, Nabii Yusuf yule Zulaikha alipotaka kumvuta kwa lazima Nabii Yusuf, sasa si alimvuta kanzu yake kwa nyuma. Baadaye zile hadithi zile habari zikatapakaa mji mzima wa Azizi, watu wote wakasikia kwamba Zulaikha alikuwa anataka kumbaka kijakazi wake kwa lazima. Umeelewa vizuri? Baadaye yule Zulaikha akawaita watu kaumu yake, akawaita watu wa pembeni aje kuambia kwamba watu walikuwa wanamshangaa, kwa nini mjakazi na wewe ni mke wa mfalme, na kwa nini unataka kufanya kitendo hiko na mjakazi wako na kijakazi wako, kwa nini? Hii ni aibu. Zulaikha akawaambia wale wadada sasa, wale ndugu zake wote akawaita. Baada ya kuwaita akaambia kaeni hapa, kila mmoja ajishughulishe, achukue kisu kisha katekate nyanya. Umeelewa vizuri? Yeye akamwandaa vizuri Nabii Yusuf, kwa sababu Nabii Yusuf Allah alimjalia ndo mzuri mpaka leo hii unaambiwa Nabii Yusuf ndo mzuri kuliko chochote. Allah alimpa uzuri Nabii Yusuf. Sasa kipindi watu wapo soboreni wanakatakata nyanya zile, Yule Zulaikha akaamuru Yusuf aanze kupiga hatua aje katika ile sebure. Sawa sawa. Kipindi anakuja sasa, kuna aya ipo katika sura Yusuf anasema wale wanawake walipomwona Nabii Yusuf, anasema falamma raainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna. Sasa walipomwona Nabii Yusuf wakajikatakata vidole, baada ya kukata nyanya wakakata nini? Wakawa wanajikata vidole vyao kwa uzuri ambao Allah amempa Nabii Yusuf. Kwa hiyo kile kipande falamma raainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashar in hadha illa malakun karim. Wakawa wanasema huyu sio binadamu, huyu ni malaika mtukufu. Sasa hiki kipande watu wanatumia, hiki kipande cha aya kidogo tu sana, watu wanatumia katika kupanda cheo, watu wanatumia hiki kipande cha aya kupendwa na watu, watu wanatumia. Kuna namna ukiifanya hakuna hata mmoja ambaye hakupendi kutumia aya hii. Kuna kipande hii na kile kipande iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe tu tunakuabudu, wewe tunakuomba msaada. Hivi vipande kuna namna ukivitumia watu watakuheshimu, watu watakupenda na chochote unachokitaka kama cheo utapata, lakini kuna sampuli ukifanya kila jambo linaenda sawa. Unaelewa vizuri?
Okay.
Tukirudi sasa, nimekutolea mfano huo kwa sababu gani? Allah kila neno lake lina maana. Unaelewa vizuri? Kuna namna mfano ikitokea sasa, narudi kwenye swali lako. Ikitokea kuna mwanamke unampenda sana, shehe nakwambia nakuomba hii shehe nakupa Lakini tutumie vizuri mwalimu. Ndio tunawapa na ndugu zetu tuwatumie vizuri, sawa sawa.
Okay.
So utaoa.
Inshallah.
Anasema hii ni Qur'ani kwanza, ya kwanza. Lakini ikitokea una mwanamke unampenda sana, lakini yeye kila unapomfuata umpati. Unajua unatakiwa ufanyeje? Katika Qur'ani kuna sura Bakara, sawa? Kuna kipande katikati ya sura Bakara 165 pale katikati. Kuna sehemu inasema yuhibbunahum kahubbillahi walladhina amanu ashaddu hubba lillah. Wewe jua jina la huyo mwanamke. Kama jina la mama yake ulijua, achana nalo. Tumia namba ambayo wewe ukipiga anapokea yeye jina. Baada ya hapo unachukua lile jina la kwake na la mama yake. Unasoma hiyo aya yuhibbunahum kahubbillahi walladhina amanu ashaddu hubba lillah. Ikipande kisoma Alhamis kwa mkia Ijumaa. Sasa kipindi unasoma kile kipande utakuwa na udi wowote wa harufu nzuri, au unaweza kutumia bani maka na bani zukhur au jawi, unachanganya kwa pamoja, unakuwa unamichia katika kile chitezo huku unasoma hiyo aya yuhibbunahum kahubbillahi walladhina amanu ashaddu hubba lillah. Unaisema hiyo aya kila ukifika 100 unatawakali kwa Allah, unasema Allah, kwa rehema zako na kwa siri ya aya hii nataka kadha wa kadha wa kadha wa kadha.
Na kwenye kuisoma idadi yake hivyo hii kabla ya kwenda kwenye mbili.
Hapo idadi ni 313.
Okay.
313. Wavivu wanasomaga mara 75. Lakini mimi napenda, unajua mimi napenda nikipiga yani mpaka nisikie kizunguzungu nikiwa nasoma. Ndio naacha.
Okay.
Unaona vizuri, na majibu bora yanatokana, majibu bora yanatokea kwenye mtu ambaye anajipinda. Lakini idadi ni 313, unaweza ukasoma idadi yake 165, unaweza ukaisoma mara 75, majibu yanakupa. Lakini soma katika sehemu tulivu na kuwa na nia. Hii inamrudisha mpenzi, hii kazi yake ni kumpata mpenzi na kumrudisha mpenzi na kufanya chochote kile unachokitaka. Lakini sasa ikitokea ulikuwa labda umeoa, baada ya kuoa yule mwanamke akawa yeye atulie na nini na nini, unataka umtulize na arudi tena, ameondoka, unataka afanyeje? Arudi sasa, umrudishe. Au ulikuwa na mpenzi umemsomesha, kaondoka, hakutaki tena, nawaambia watu mimi sikutaki tena, au familia yake haikutaki. Unasoma sura Buruji, unajua samai dhatil buruj, unajua hii sura?
Okay.
Ile sura unaisoma la 14 tu. Baada ya kusoma la 14, katikati hapa unanuia, unaomba Mwenyezi Mungu, kwa siri ya sura hii nataka mke wangu mimi arudi ndani ya usiku wa kuamkia Ijumaa. Sasa kwa watu wengine ambao wanajua mimi nao uwezo wa kusoma dua siku yoyote na nikafanya majibu. Unaelewa vizuri? Mtu yoyote akiona mimi leo siku yangu imetulia, ni tulivu, sijamkela mtu, sijamtukana mtu, soma unafanikiwa. Lakini kuwa na udi mzuri na nini unakuwa hivyo. Sasa hii sura Buruj unaisoma mara 14. Katikati hapo unanuia, unasema Allah, kwa rehema zako na kwa siri ya sura hii nataka mke wangu mimi arudi. Baadaye unaimalizia tena ile aya inasema yuhibbunahum kahubbillahi walladhina amanu ashaddu hubba lillah. Unaisoma mara ngapi? 7 tusome. Kama ukisoma Buruji 14, soma 7.
Okay.
Hii pia nishaifanya mara nyingi kwa wake za watu wanataka kurudisha wanaume, lakini pia nishafanya kwa wanaume ambao wanarudisha wake zao. Inajibu hii Sura Buruji.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa mbinu ambayo yoyote yule ambaye atakusumbua katika ulimwengu, tumia sura hii, tumia na aya hii, itakuzalia matunda.
Okay. Naam, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, hakika mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki, lakini nikwambie tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Kwa hiyo hakikisha una subscribe hapa, lakini share kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao wafaidike na kile ambacho kinaendelea hapa. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera ni SSB Graphics. See you until next time.